Ndugu zangu, naomba atakayeipata hii video yangu kama yuko karibu na watu wa idara ya NECTA, Baraza la Mitihani Tanzania, awe katibu mkuu wa NECTA, sijui hizo management ya NECTA yote, Wizara ya Elimu kwa ujumla, mnisaidie kuwafikishia hii video yangu, yani haya maoni yangu kwa ujumla. Ndugu zangu, nchi ya Tanzania ni ya Watanzania na watakaoijenga Tanzania ni ya Watanzania. Kwa hiyo wewe Mtanzania usiwe na akili kwamba kuna mtu kutoka nje ya Tanzania atakuja kuijenga Tanzania. Kwanza uwe na akili hiyo. Hebu ingiza hiyo kwenye akili yako kwamba wanaotakiwa kuijenga Tanzania ni Watanzania. Na ikitokea Watanzania wanatarajia kwamba kuna aliens atakuja kuijenga Tanzania, hicho kitu hakipo. So nguzo namba moja ya kulijenga taifa lolote lile ni idara ya elimu, kwa sababu hapa ndipo unapowaandaa wajenzi bora wa taifa lako. Ukiwa na mfumo mbovu wa elimu, tarajia kuwa na taifa bovu au kizazi bovu, kizazi kitakachotawaliwa. Mfano iko hai American Education System, mi lazima niwataje hao ambao wanakufa. Iko vita fulani hivi online naipendaga sana ya Wachina na Waamerika. Waamerika wanasema hivi, kwa nini Wachina wanaenda kusoma kwao kama wao elimu yao sio bora? Wachina wanajibu moja zuri sana ambalo basically mimi nalitoaga mfano wa kusema kwamba ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam utakuta Wachaga wengi sana na Wazaramo utakuwa wachache, utakuta wachache sana, lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko kwa Wazaramo, you see? So what is my point? Mfumo wa elimu ndio nguzo kuu ya taifa lolote ambalo linataka kujikomboa na umaskini. Ukiwa na mfumo mbovu, tarajia kuwa na kizazi ambacho ni kibovu na kitatawaliwa. Mfumo wetu wa elimu sisi wa Tanzania bado ni ule ambao mkoloni alistructure. Yaani kutoka darasa la chekechea, la kwanza, la saba, sijui sasa hivi la sita, form 4, 6 nini, yote hiyo imetengenezwa na mkoloni. Mkoloni alitengeneza huu mfumo kutafuta watu wa kufanya kazi yake. Kwanza kila Mtanzania ajue hicho kitu kwamba elimu unayoitafuta ni ili kwenda kufanya kazi kwa mkoloni. Recently nilikuwa naongea na mdogo wangu wa damu kabisa ambaye yeye ni university graduate, akawa ananipa picha ni vitu gani walivyokuwa wanafundishwa na malecturer kwamba systematically unaandaliwa kwenda kufanya kazi, namna sijui kuandika taarifa, namna sijui ya nini kucommunicate sijui na wateja na nini, yani purely ukafanya kazi kwa mkoloni. Kwa hiyo elimu haikuandai kwenda kujitegemea. Nimshukuru Mungu, mimi nilipewa elimu ya kujitegemea. Yes, nawakumbuka walimu wangu wote kabisa, yani ninavyo interact duniani nawakumbuka walimu wangu wote, yani wote. Namshukuru Mungu sana. Sikupewa elimu ya kuajiriwa kwa sababu elimu yangu yote nimeipata shamba, na walimu walikuwa wanajua kabisa mfumo wetu wa kielimu unawatenga vijana wa shamba wabaki shamba na vijana wa mjini kidogo waende wasomesome, kwa sababu mjini si hamna mashamba. Aliniambia mwalimu wangu wa advance tena, akaniambia nimefika advance, akasema wangapi wametoka shamba, tukasimama. Akasema nyie sio kwamba mmefaulu vizuri kuliko wenzenu, hapana. Nyie mmechaguliwa ni bora kuliko wengine, mje kuchangamana na hawa wa mjini, kwa sababu tunachukua wengi wa mjini ili kupunguza sijui, yani kuna kitu ambacho yule mwalimu alinipa. Huyo mwalimu ameshahubiri huko wizarani, huko ameshakwenda kusaisha saisha huko wizarani, kwa anajua vurugu zote za kikoloni ambazo zinatumika kuchukua wengi wa mjini na kuacha wengi wa shamba. Ni kitu gani nimekileta hapa? Nataka ni discuss na Wizara ya Elimu na Waziri wa Elimu kwa ujumla. Nilipanga nitamtafuta waziri wa elimu tuongee. Mimi nataka nijivike cheo cha balozi wa elimu Tanzania, kwa sababu ushetani wa elimu yetu naujua. Nimshukuru Mungu naujua. Nimekutana na marafiki zangu, nimekutana na hao highly waliopasi kwa grade kubwa, maisha yamewashinda, wamejiua. Yaani nimekutana na vitu vya ajabu huku mjini. Mimi kama mtu ambaye nimepata elimu nikiwa shamba, nikatoka shamba na elimu yangu nikaja mjini kuvaa uhalisia wa maisha ya mjini, nikakuta kumbe elimu ya Tanzania ni elimu hatari sana. Kitu ninachotaka kuiambia idara ya mitihani Tanzania, mfumo wa kutahini wa Tanzania umepitwa na wakati. Huu mfumo ulikuwa ni wa mkoloni kuchukua watu wachache sana na kuwaacha wengi. Kivipi? Huwezi kumtahini mtu kwa mtihani mmoja wa masaa 2 na kumwambia eti umefaulu au umefeli. Ni uongo. Nitatoa mfano mmoja mzuri ili unielewe.
Mimi natafuta riziki yangu duniani katika njia nyingi sana, na njia zote ninazozitumia nimefundishwa shuleni, lakini sina single certificate ya kunicertify kwamba nastahili kufanya kazi fulani. Sijui unanielewa Mtanzania? Lakini nikienda kuomba kazi sehemu, wakiniomba certificate, kama sina certificate hawatanipa kazi. Tuelewane hapo Watanzania, uone lazima tubadilishe vitu. Sawa eh? Lakini hizo kazi naweza kuzifanya na nimefundishwa shuleni. Kimsingi, let's say ningefanya mtihani kwa mfano, maisha yangu mengi napenda kuyaendesha kwa kutumia somo la Kiswahili, Kiingereza na somo gani Mungu wangu? Kwa sababu napenda kutumia sana fasihi, elimu ya fasihi. Elimu ya fasihi nilipata darasa la ngapi? Darasa la 10 form 3 na darasa la 11 form 4. Sawa eh? High school, somo la Kiswahili na English halikuwa priority yangu. High school nimesoma PCM. Lakini kwa sababu nilitoka katika shule ambazo ziliwekeza kwamba ni lazima uyajue masomo yote katika wastani fulani, sijui watu mnanielewa vizuri, kwamba shule ndio soma, licha ya kwamba umeshajitoa kwamba wewe utasoma masomo ya science, bado kuna namna ile shule ilikuwa imetengeneza mazingira kwamba ni lazima na masomo mengine uyajue, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba uko mbeleni lazima ubeti kwenye masomo yote katika kutafuta maisha huko duniani. Sasa ni kitu gani nataka kusema? Ukisema kwamba nimekaa darasani kwa masaa 2 kufanya mtihani uliotungwa na Baraza la Mtihani Tanzania likiwa Dodoma, sijui Dar es Salaam, I don't know, ule mtihani nikaufeli, alafu wizara ikajiridhisha kwamba mimi sijui hisabati. It's very wrong. Inatakiwa mtu atainiwe kwa jumla ya testi alizozifanya ndani ya mwaka mzima kwenye somo husika. This is the best way to assess a student kwamba analijua somo fulani au halijui somo fulani. Na hii method inayoileta kwa Baraza la Mitihani pamoja na wizara kwa ujumla litawasaidia hata wanawake. Hapa sasa leo ndo nawatetea wanawake. Sote tunajua mwanamke kamili lazima ana zile monthly period. Hii wote tuliojifunza biology hapa, si disrespect wanawake. Mwalimu wangu wa biology nani alikuwa Saukiwa pale Mlama eh? Kwamba real woman lazima experience hicho kitu. Sasa siku hawa dada zetu wanakuwa kwenye hiyo hali yao, wanakuwa basically wanakuwa ni abnormal, hawako vizuri, hata akili yao haifanyi kazi vizuri. Hapa tunaongea masuala ya biology sasa. Sasa siku ya mtihani huyu mtu akiwa katika hali hii, alafu akafanya mtihani akafeli, alafu umhukumu eti alijua hilo somo, like really? Kwa nini? Na hivi ndivyo nchi zilizoendelea zinavyofanya. Kila mwezi kunakuwa na mtihani wa somo wa masomo yote, yani tunakuwa na monthly test, monthly exam, wherever you can call. Alafu hizi monthly test, monthly exam, marks zinakuwa zinakusanywa ndani ya mwaka mzima, alafu mwisho wa mwaka unajumlisha marks alizo score mwanafunzi, unagawanya kwa idadi ya testi alizozifanya. Kama kwa mwaka kuna testi 5, unajumlisha marks zake alizozifanya ndani ya mwaka, unagawanya kwa 5, alicho score ndio unampa. Alafu nirudie niwakumbushe wizara, swala la wa kwanza na wa pili limekufa eh. Shuleni hatuendi kushindana. Hichi ndicho kinachofanya watu wana commit suicide. Niwaambie kabisa, Wizara ya Elimu, mnamdanganya mtu awe wa kwanza darasani na sio asome kitu cha kwenda kumsaidia maisha. Sijui nisemeje, nitaongea na wizara kwa mbeleni. Sawa eh? Manake nini? Leo tunafanya testi au mtihani wa hisabati. Janet anaumwa, hajisikii vizuri, amelala dormitory au hakuja shuleni kabisa. Tukafanya mtihani wetu. Baada ya siku 2 Janet akaja. Janet hakufanya testi moja au mtihani mmoja, lakini Janet atawasiliana na mwalimu wake, atatengenezewa testi yake separate kufidia siku ile hakuwa kwenye siku rasmi ya testi. Sijui nimeeleweka? Sisi tumefanya testi yetu Jumatatu, Janet hakuwepo, lakini Alhamisi test Janet akaja. Tukamwambia Janet, Jumatatu tulifanya mtihani. Janet akawasiliana na mwalimu wake wa hisabati, mwalimu, bwana, mimi Jumatatu sikuwepo, kwa hiyo naomba Uniandalie testi yangu siku yoyote, mimi nitaifanya. Kama itakuwa ni weekend, wewe mwenyewe utanichagulia siku ambayo nitaifanya testi yangu. Janet akaandaliwa siku yake special akafanya testi yake, au Janet akaandaliwa testi yake muda wa mapumziko. Sisi tuko yani, kuna ule muda wa mapumziko kawaida shule mnaujua. Janet akaitwa ofisini akakaa pembeni pale akafanya mtihani ambao mwalimu amemtungia, sio ule, maybe tofauti, mwalimu anaweza akatwist and turn tofauti kidogo. Janet naye akafanya, sijui unanielewa. Kwa hiyo ikawa kwamba Janet naye kwenye testi ambayo sisi tulifanya, lakini yeye hakuwepo, naye ameparticipate hivyo hivyo. Testi ya pili, ya tatu, ya nne, maybe mimi mwenyewe sikuwepo testi fulani, nilikuwa kwenye mizunguko yangu tu kibinadamu. Watu wakafanya labda testi ya biology, labda ilikuwa mwezi wa 7 let's say. Nikaja shuleni nikamwambia mwalimu, siku fulani mimi sikuwepo kwenye testi, kwa hiyo niandalie testi yangu. Mwalimu akaniandalia na mimi testi yangu, na mimi nikafanya testi yangu. Mwisho wa mwaka kwamba kama jumla ya testi zinazotakiwa kufanyika au mitihani inayotakiwa kufanyika ni 10, 5, wherever, inategemea na shule husika. Inaangaliwa ni mitihani mingapi nilifanya, hii mitihani yote niliparticipate, niliscore ngapi. Kama mtihani wa kwanza niliscore 20, mtihani uliofuata nikascore 30, 70, kama grade zangu zinapanda zinashuka, you can see. Huwezi kumtahini mwanafunzi kwa mtihani mmoja wa masaa mawili na kujiridhisha eti hajui. Huo ni mfumo wa Hitler wa kupunguza watu na kuchukua watu wachache kwenda kuwaajiri. Kwa hiyo ni lazima tufute huu mfumo wa kutahini watu kwa mtihani mmoja. Form 2 tumeingia pale. Ili utoke form 2 kwenda form 3 inabidi uscore wastani fulani. Nakumbuka shule niliyoisoma ilikuwa na grade fulani kwenda kwenye kidato kingine. Yaani kutoka kidato kimoja kwenda kingine lazima upate wastani fulani. Kwa hiyo kama darasa la kutoka form 2 kwenda form 3, sijui siku hizi nasikia inaenda kuisha, ni lazima labda uwe na wastani wa 50 generally. Kwa hiyo ni lazima mwanafunzi apambane kwenye testi zake, anakuwa ana score zaidi ya 50. Sio mtihani mmoja. Wizara ya Elimu, nyie mnafuata script wa Tanzania. Wizara ya Elimu, najua nyie mnaendeshwa kwa script. So it's time as Tanzanian to write our own script. Script yetu ni kwamba huwezi kumtahini mtoto kwa mtihani mmoja. Na tuna wanafunzi wengine tayari wanakuwa na vipaji fulani hivi vya kuanza kujitafutia riziki. Nataka nimtetee yule rafiki yangu Dogo Paten. Let's say Dogo Paten yuko kwenye show zake huko, siku ya mtihani hayupo darasani. Lakini akarudi kutoka kwenye show zake, lazima aje darasani. Mwalimu we, kwenye mtihani wa Kiswahili mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye show zangu, kwa hiyo niandalie mtihani wangu wa Kiswahili na mimi nifanye. We need this. Elimu sio sehemu ya mashindano, elimu ni sehemu ya kumuelimisha mtu. Kingine, Wizara ya Elimu, hii swala la mtoto huyu ni wa kwanza, wa pili, wa tatu ifutwe. Watu tunavyokaa darasani, mtu akiscore 10 ya 10, mpe wewe umepata 10 ya 10, usimrenki. Anayepata 9 ya 10 hivyo, anayepata 0 ya 10 hivyo. Eti wewe ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Let's say tumefanya mtihani, wa kwanza amepata 4 ya 10, wa mwisho amepata 0. Kwa hiyo huyo 4 ya 10 anajiona mjanja sana, badala ya ku pull up the socks aangalie kwa nini maswali mengine sikupata. Wizara ya Elimu inatakiwa officially msambaze kwenye shule zetu. Sitaki hizi shule za kina Elon Musk za kutengeneza mashoga. Mimi nazungumzia shule zetu ambazo tumesoma sisi. Ni marufuku kwa renki wanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa 10, wa mwisho. Kwenye ripoti ya mzazi, mwambie mzazi huyu mwanao amepata average hii. Je, average hii ni dhaifu, wastani, good, excellent? Nyie mnajua which one is excellent, which one is good, which one is mnajua hayo majina yenu. Swala la kwanza wa mwisho wa hivi mmeshatoaga kweli hiyo kitu? Kwa sababu mimi nimekulia kwenye hiyo kitu, kumbe hata haina maana. So in summary, ninachotaka kusisitiza kwa Wizara ya Elimu ni kwamba ni marufuku mtu kutahiniwa kwa mtihani mmoja na kube certified kwamba amefaulu au amefeli. This doesn't make any sense. Mtu anatakiwa atahiniwe kwa wastani wa testi alizozifanya in a particular year. Huu ni mwaka wa mtihani form 4, sijui form ngapi, mnajua. Kwa mtu anajua hii hapa form 4 hapa, inabidi ni score sio chini ya 50 kwa kila mtihani nitakaofanya. Kazi yenu nyie ni kukusanya tu zile testi za yule mtu alizo score kwa mwaka mzima. Unamcertify vizuri tu kwamba wewe kwa mwaka ulifanya testi 6, uliscore sijui 20 hapa, ukascore 80 hapa, ukascore 70 hapa, ukascore ngapi. Kusanya testi zake zote, gawanya kwa 6, boom, hiyo ndo average aliyo score.
Hivi ndivyo wenye mfumo bora wa elimu duniani wanavyofanya. Yaani nakaa masaa 2 napata 90 unaniambia nina akili. Au nakaa masaa 2 napata 0 unaniambia sina akili. Kweli? Ina make sense? Wizara ya Elimu ina make sense? Huo ni mfumo wa Hitler, ni wa kutoa quick fast. Alafu ile idea kwamba elimu ni uwanja wa kushindana. Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa pili, mimi ni wa tatu, mimi nina akili kuliko wewe. Toweni quick fast. Hakuna mtu ambaye hana akili. Shuleni ni sehemu ya kufundishwa utamaduni wa dunia ili tuweze kuishi katika hii dunia. Nitatoa mfano mzuri. Mimi somo la benki, yani kufungua akaunti benki sijui ni nini, nilifundishwa miaka 10 na juzi ndo naingia benki. Na kilichoniingiza benki, kuna kikazi nilikikuta online huko nikakifanya fanya tu, mtu mwenyewe hata simjui aliye kitu nini, nikakimtumia na niliyemtumia. Hii baadaye yule mtu anawasiliana na mimi, bana, kazi yako ilikuwa nzuri, nataka nikutumie hela yako. Sijawahi kumiliki hata account bank. Account bank inamiliki ya nini wakati mimi mlala nje na beba mazege huko, sina maisha wala nini, najitafuta duniani. Ndo naingia benki kwa mara ya kwanza, nakuta fomu pale, fomu inaongea na mimi, nikaijaza dakika 5 tu. Nikamaliza pale, nikachukua na wanaita nini ile, waliniambia nichukue na kitu gani kile nimekisahau. Sijui Swift code, vitu vingi jamaa waliniambia huko huko mtandaoni, nikachukua na Swift code hii fast, dakika 2 wakanitumia mpunga wangu. Lakini hiyo kazi nimekuta online, nilifundishwa shuleni pia. Unaona? Kwa hiyo point yangu nini? Elimu sio kitu cha kushindana. Elimu ni uwanja wa kuelimisha watu. Mimi every single day ninavyo interact na dunia nakumbuka kila kitu nilichofundishwa shuleni. Lakini sikukaa shuleni kutafuta hilo degree lenu hilo mnalo, sijui degree, diploma, sijui division 1, division 2, division ngapi. Hizo ziwepo sawa, lakini hizo division should be a result of a series of exams done in a particular year. Don't tell me division 1 is a result of just one single exam I did in 2 hours. Don't tell me that. Huwezi kuniambia ati nimescore A kwa kukaa masaa 2. Come on, doesn't make any sense. Should be a series of exam done in a particular year. 6 exams, 7 exam, inategemea na watakavyo plan walimu wa shule husika. Lakini kila mwanafunzi lazima ahakikishe amefanya hiyo mitihani. Kama siku tunafanya mtihani, Elizabeth alikuwa anaumwa, Elizabeth akipona lazima aje catch up na wengine. Elizabeth jiandae, utapewa mtihani wako labda wa Kiswahili, ukuwepo siku tunafanya mtihani hivyo. Siku ya mtihani wa Kiswahili Elizabeth anaumwa, Elizabeth hajisikii vizuri, lakini Elizabeth analazimishwa afanye mtihani. Doesn't make any sense. Hii waziri wa elimu hii lazima ibadilishwe. Huwezi kumtahini mtu kwa mtihani mmoja wa masaa 2. Should be combination of exams. Wengine tuna magonjwa ya kupanic. Mtihani ukiandikwa ubaoni na chaki na mwalimu, mimi nakuwa niko relaxed. Enzi zangu nawapa sasa hiyo script ya kwangu mimi. Ukiprintiwa tu nahisi kama vile sijui umetoka sayari gani. I have this problem. Mtihani ukiletwa tena na mapolisi na mabunduki ndo kabisa napagawa. Lakini kumbe ni kitu ukitungwa na mwalimu kawaida tu ukiandikwa I have, yani nakuwa katika hali ya kutulia. So my point is, elimu sio kitu cha kubato. Elimu ni kitu cha kumfundisha mtu kuishi katika hii dunia. Basically, kwa kifupi, elimu ni utamaduni wa dunia. Siku hizi huwezi kuwa na smartphone eti unamwambia mtu labda Kisutu iko wapi, wakati Kisutu una access kwenye smartphone yako. Lakini never been in school unaweza ku access smartphone. Huwezi kutumia smartphone, si ndio? So Wizara ya Elimu, badilisheni hii kitu ya kusema eti ufaulu umepanda kisa mtu amefanya mtihani wa masaa 2. That's stupid way of work. Ni njia ya kishamba sana hiyo ya kutahini wanafunzi. Watanzania, tukisubiri wazungu watuandikie mfumo wa maisha, watatuandikia mfumo wa maisha wa kuwa mazombi ili watutawale, waendelee kututafuna. Yaani tunasubiri wazungu watuambie hichi ni sahihi, hichi sio sahihi. Si ndio manake?
Tuelimike, tusiwe wasomi.